Imani. Mathayo 17 19 mstari mpaka 20. Mathayo 17, Mathayo 17 19 mpaka 20. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Anazungumza ni Yesu. Wanafunzi walikuwa waungwana. Wanafunzi walikuwa ni watu ambao wanapenda kujifunza. Wameshughulika na mtu mwenye pepo halijatoka. Yesu anakuja, sekunde mbili ni nyingi, pepo linatoka. Wakaona hapa sasa ni shughuli, tumeaibika, tumeumbuka mbele ya baba huyu, mbele ya mzazi huyu, sisi tumetumia masaa mengi, ni aibu. Walipoenda kupumzika, wakamuuliza Yesu, Yesu, wewe sekunde mbili zilikuwa nyingi ile pepo kutoka. Maana tungekuwa ubiri wa leo tukisema tulishalainisha sisi. Kuna watu wanazungumza hivi, tulilainisha sisi, kwa alikuja tu kirahisi, maana pepo alikulainika. Wanasema imekuwaje? Jibu la Yesu anasemaje? Ni kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani. Maana yake kuomba kote kwa wanafunzi hawakuwa na imani, walipungua imani. Na Yesu anawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Imani kiasi cha punje ya haradali haizungumzi udogo, haizungumzi udogo. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana ndugu zangu? Imani kiasi cha punje ya haradali, nini maana yake? Kwenye kila mbegu kuna uhai. Kwenye kila mbegu kuna uhai. Ile mbegu ikiwekwa ardhini itaota, itakuwa. Na Biblia imezungumza wazi kuhusu mbegu ya haradali. Inasema ni mche mdogo, ni mbegu ndogo mno. Na wengine wakaenda mbali zaidi wakisema yawezekana ni kama mbegu ya mchicha, lakini ikiwekwa ardhini, ikiota, ikikua, linakuwa limti likubwa mno, ambamo ndege wa angani wataweka vyote na wanyama watakuja chini yake kupata kivuli. Yawezekana inakuwa likubwa kama limkuyu. Yesu anazungumza imani hai, imani inayokuwa, sio udogo. Unaweza kuwa na imani ndogo lakini haikui. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hamtawaambia tu pepo. Kule tumeona sio mkuyu tu, tumeona sio mtini tu, tumeona sio mlima tu. Anasema hata kwa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani. Upungufu wa imani, pepo alifanyaje? Halikutoka. Wahubiri wanaojisingizia sana siku hizi, wanaotaka kuhamisha matatizo, wanasema inawezekana mgonjwa wa kuwa na imani. Hakuna mgonjwa anayekuja kwenye kuombewa hana imani. Mtu akiwa mgonjwa, ndugu zangu, anakubali kila kitu. Mtu akiwa mgonjwa, ndio maana mgonjwa hatumlalamikie yeye mgonjwa. Mgonjwa tukimwambia mjusi ni dawa, ataukamata mjusi atakula. Anapambana na uhai wake. Mgonjwa akiambiwa kwamba kinyonga mkia wake ni dawa, atakata mkia wa kinyonga. Anapambana na ugonjwa wake. Hapa shughuli ilikuwa kwa mitume, hawakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inawezekana hata ukawa hapa huna imani. Tukasema tuombe, lakini huna imani. Tukaanza kuomba kwa ajili ya hiki na kile, huna imani. Inawezekana. Si wanafunzi walikosa imani?
Si ndio? Si ndio? Wenzetu kule wanamuomba Mungu lakini hawana imani. Petro anatoka, hawaamini majibu yao. Inawezekana. Imani ni nini? Imani ni nini sasa? Kipengele cha pili. Imani ni nini? Imani ni nini? Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11 mlango wa 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana. Hayaonekani, hayajashikika, lakini una uhakika. Kwa nini una uhakika? Na uhakika kwa sababu aliyeahidi ni wa uhakika. Kumbuka nazungumza imani katika Mungu. Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema. Mungu sio mwanadamu. Mungu sio mtu. Aliyolisema Mungu ndivyo lilivyo. Anasema wala halitakuwako lisilowezekana kwenu. Ndivyo ilivyo. Ndivyo zamani zilizopita Mungu akauliza swali hili kupitia Yeremia. Anasema Mungu ni wa wote wenye mwili. Roho za wote wenye mwili ni mali ya Mungu, si ndio? Anasema je, kuna neno gumu nisiloliweza? Kabla ya Yeremia